Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawakaribisha nyote asubuhi ya leo katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Jisikie ya kwamba uko katika uwepo wa Bwana. Praise the living God. Jisikie ya kwamba uko mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ni mzima, nashukuru Mungu amenipa kibali asubuhi ya leo ya kukua machoni pake. Si hesabu kuwa ya kawaida, bali ni kwa sababu ya neema. Bwana asifiwe. Tunataka tushiriki pamoja neno la Mungu mchana wa leo kuhusu kulinda mioyo zetu. Jinsi gani tunaweza kulinda mioyo zetu? Praise the living God. Let's pray. Father God, we thank you, we bless you. We exalt your holy name this morning because there is none like you. You are worthy to receive all the worship, all of the adoration, because there is no other God like you. May you help us, Jehovah Lord, to understand your word, how we can guard our hearts. May you help us, Jehovah Lord, to know how to take care of our salvation so that we can please you in this journey of salvation, King of Glory. We come against every work of the enemy that might steal your seed from us, that it may not germinate, my Father. We pray that let the Holy Spirit help us, my Father, to understand your word in our lives. Receive honor and glory because this is the word of season and the word of time. Because you are worthy and you are able. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana asifiwe. Jinsi ya kulinda mioyo zetu, how to guard our hearts. Bwana asifiwe. Unapookoka, unapomtambua Kristo, umeanza safari na Kristo. Moyo wako utakuwa umempatia Kristo Yesu, na huo moyo unastahili kulindwa. Usipolindwa barabarani, kuna mwizi anaweza akauiba. Bwana asifiwe. Na adui anapoiba huo moyo, anakutoa katika njia za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapookoka kama Wakristo, tunatakana tujue ni jinsi gani tunaweza linda mioyo zetu. How are we going to guard our hearts? Praise the living God. Why should you guard your heart? Mbona ulinde moyo wako? Ule moyo ambao ulikubali Kristo, moyo ambao ulikubali wokovu, lazima ulindwe. Bila hivyo utakuwa tu Mkristo ambaye ulijua wokovu ni nini, lakini moyo wako uko mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Wakristo wa leo tunaishi maisha ya wokovu, lakini tukiangalia mahusiano yetu na Mungu ama moyo wetu hauko na Mungu, uko upande mwingine. Bwana asifiwe. Bora tujiite mimi niliokoka. Praise the living God. Na kuna wakati tulikuwa katika ibada ya maombi na nikakuja kugundua kumbe kuna watu wanaenda kanisani na hawajaokoka, hawajamkiri Kristo. Bwana asifiwe. Mtu venye alienda akafanyiwa evangelism, akakubali na kuingia kanisani, lakini hajawahi kiri wokovu wake mbele za Bwana. Bwana asifiwe. The person has never confessed that Jesus is Lord. Hajawahi peana maisha kwa Kristo, lakini yeye anakuja kanisani. Bwana asifiwe. Ukiombewa abatizwe hata ipatikana kwa vikundi vya kubatizwa, lakini anasema ameokoka, amekuja kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kama Mkristo unaposema umeokoka, ni vyema kuulinda moyo wako. Proverbs chapter 4 verses 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Bwana asifiwe. Eko kwa Kiswahili. Swahili version. Zaidi ya yote, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana asifiwe. Ni moyo wako ndipo kunatoka chemichemi za uzima. Uzima wa milele unatoka ndani ya moyo wako.
Uhusiano wako na Mungu unatoka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko yote unayolinda. Kumaanisha tengeneza uhusiano wako na Mungu kuliko unavyotengeneza uhusiano wako na watu wengine. Praise the living God. Kuna mtu atakwambia ya kwamba mimi bila Mungu mimi siwezi. Ana sababu zake. Bwana asifiwe. Kwa sababu nini asiseme mimi bila Goreti siwezi? Anasema mimi bila Mungu siwezi. Kwa sababu kuna kitu ambacho anajua haiwezi kuwa sustained bila Mungu. Bwana asifiwe. Sababu anajua ya kwamba maisha haya bila Mungu hayawezekani. Kwa hivyo Mithali akasema ya kwamba linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Moyo ni mahali ambapo kuna chemichemi za uzima. Nimesema uzima wa milele utatokana ndani ya moyo wako, ambapo uhusiano wako na Mungu ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako, it's a dwelling place of God. Revelations chapter 3 verse 18 to 20. Your heart is a dwelling place of God. Mahali ambapo Mungu anakaa lazima pawe pazuri, lazima palindwe, lazima patengenezwe. Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wa 18. Haleluya. So ni vyema tulinde moyo wetu na kushauri ununue kutoka kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ili upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ili uyavae upate kuficha aibu ya uchi wako, na mafuta ya kupaka macho yako ili upate kuona. Wale ni wapendao ninawakemea na kuwaadibisha, hivyo uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba moyo ni mahali ambapo Mungu anakaa. It's a dwelling place of God. Bwana Yesu asifiwe. Tukianzia verse 18 inaongea juu ya dhahabu, kitu kilicho cha dhamana, kitu ambacho unakienzi. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba dhahabu si dhahabu kama haijapitishwa kwenye moto. Praise the living God. Lazima ipitishwe kwa moto, ipite, itengenezwe vizuri ili ipate kuwa nzuri. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba ili upate kuwa tajiri na mavazi meupe ili uyavae upate kuficha aibu ya uchi wako. Bwana asifiwe. Tukiendelea kusoma tufike verse 20. Biblia inasema ya kwamba Yesu anabisha mlangoni. Bwana asifiwe. This door is your heart. Huu mlango ni moyo wako. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba yeyote atasikia sauti yangu. Where we are missing today is that we are not getting that voice. Bwana asifiwe. Na tunakosa kupata sauti ya Mungu anapobisha ndani ya mioyo zetu kwa sababu huu moyo wetu umewekwa vitu mingi. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua something is void, something is empty, ukigonga inatoa sauti, si ndio? Na kama haitoi sauti, kumaanisha kuna vitu vingi ndani, si ndio? So kama utataka kusikia sauti ya Mungu, lazima moyo uwe bure, uwe mtupu, bila chochote ndani mwake. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama kuna vitu, kuna chuki ndani, kuna kutosamehe, kuna wivu, kuna dhambi imejaa ndani ya moyo, you will never hear the voice of God. Bwana asifiwe. Because your heart is already full. You are full. Praise the living God. Unless you ensure that your heart is empty for you to hear that voice. Avoid room. Bwana asifiwe. Something that is free is Hiyo ndio itaisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Yesu anasema ya kwamba anabisha mlangoni, ataingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Bwana asifiwe. Hiyo ni moyo ambao tunasema ya kwamba jinsi ya kuulinda moyo wako. Moyo wako uwe mtupu kwa kusikia sauti ya Bwana. Moyo wako usijawe mambo ambayo hayawezi ruhusu uungu ndani mwako. Bwana asifiwe. Jesus advises on spiritual riches. Tunarudi verse 18. Inaongea juu ya utajiri wa kiroho. Bwana asifiwe. Clothing of righteousness. Kuvikwa, kuvalishwa haki. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mavazi meupe ni haki. Bwana asifiwe. Kuwa muhaki mbele ya Bwana ni mavazi meupe. Spiritual riches. We are talking of gold. Gold, dhahabu ni kitu cha dhamana sana. In the world today, ukipata dhahabu umepata mamilioni ya pesa, si ndio? You are rich, you have good wealth when you find gold. And in the spiritual realm, we find that gold talks about the spiritual riches. Utajiri wa rohoni. Bwana asifiwe. Utajiri wa rohoni ni Yesu peke yake anapeana. Praise the living God. Kutosamea hakupei utajiri wa rohoni. Dhambi hazipeani utajiri wa rohoni. It's only Jesus. Bwana asifiwe. He says that atatuvika mavazi meupe yaweze kuficha uchi wetu. Atatupa mavazi ya haki so that we can understand him, so that we can know him better. Praise the living God. Once our heart is aligned with God. Praise the living God. He urges the church to be zealous and repent so that we can be able to hear from him knocking at the door. Anasihi kanisa yaani wamtazamie sana na watubu, ili anapobisha mlangoni tukaweze kusikia sauti yake, ili anapogonga tukaweze kusikia, ala, hii ni sauti ya nani? Bwana asifiwe. Mtu akigonga kwa nyumba yako, do you listen? Unasikia sauti kwanza ndio ufungue, ama unafungua bila kusikia sauti? Hata ukisikia hakuna sauti kwa mlango, utauliza na ni nani? Akisema ni mimi fulani, then unafanya nini? Unafungua. Bwana asifiwe. Asipojitambulisha bado utauliza ni nani, mpaka ajitambulishe. Huwezi fungua mlango usiku mtu hajajitambulisha. Praise the living God. Hivyo ndivyo lazima tukue tunajua sauti ya Mungu. Praise the living God. Na tuweze jua sauti ya Mungu kama moyo wetu wenyewe haumpendezi Mungu, haufanyi mambo ambayo yanampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Jesus is eager to join us and fellowship with us. Bwana asifiwe. He saying himself is coming. Mwenyewe anakuja anabisha, anasema hodi. Bwana asifiwe. Lakini tunapatikana wakati mwingi mioyo yetu imejaa kitambo. It has no space for Jesus. Praise the living God. At times we find ourselves, our hearts ama zimejikunja, hazikubali kuaccommodate Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunapoteza. But when we are ready to guard our hearts, we should be ready to accept and we should be ready to hear the voice of Jesus when he is knocking at the door. Bwana Yesu asifiwe. Hearing his voice is a personal responsibility. Kusikia sauti ya Mungu ni jukumu la kipekee. Tunaweza kuja kanisani, tuwe katika worship, venye tunajifunza tu hivi neno la Mungu, lakini kuna wengine inapitia huku, inaingia, inaingilia huku, inafanyia nini? Inatokea huku. Bwana asifiwe. Ama inapita kwa kichwa hivi shu. Bwana asifiwe. It is a personal responsibility. Ni majukumu ya kibinafsi. Bwana asifiwe. Bishop hata kusaidia kusikia sauti ya Mungu. Mwalimu Pastor Emmanuel haizi kusaidia kusikia sauti ya Mungu. It is a personal responsibility. Likewise, opening the heart.
or opening that door is also a personal responsibility. Praise the living God. Ni jukumu lako mwenyewe, utaamua kuufungua huo moyo wako ama kuacha kufungua. Bwana asifiwe. Lakini sitakuwa hasara. It will be useless wewe kukosa kusikia sauti ya Mungu na kukosa kufungua moyo wako, kwa sababu wewe kumjua Kristo ulitaka ukae na yeye. Praise the living God. So wacha ile tamanio ambayo ulikuwa nayo initially ukimkubali Kristo iendelee hivyo. Usifike mahali ukadivert ukaanza kufanya mambo mengine ambayo haimpendezi Mungu. Praise the living God. How can we guard our hearts? Keep away from sinning. Tuachane na dhambi. Kuna wimbo unasema ya kwamba hakuna dhambi ndogo ama kubwa mbele za Bwana. Dhambi zote ni sawa. Bwana asifiwe. Kusengenya na kuiba ni sawa. Bwana asifiwe. Kuonea mtu wivu na kuua ni sawa. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine akaniambia ati afadhali mimi mwenye siendangi kanisani ninashinda wenye wanaendanga kanisani. Kwa nini? Bwana asifiwe. Kumaanisha aliona kuna karakta fulani kwa watu ambao wanaenda kanisani kabaya na yeye huwa hakafanyi. Ndio sababu anasema afadhali mimi mwenye siendi kanisani ninashinda hao wenye wanaenda kanisani. Hao wenye wanaenda kanisani wako na roho chafu. Bwana asifiwe. Why? Kuna vitu ambavyo bado tunavifanya ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Hadi hata wa ulimwengu ambao hawajaokoka wanatambua udhaifu wetu. Praise the living God. Watu wako na roho chafu, wanatoka kanisani lakini bado wanasengenya mama pastor. Wanatoka kanisani lakini bado wanasengenya fulani. Bwana asifiwe. Na hiyo ni karakta ambayo mtu wa nje amegundua ndani ya kanisa. Praise the living God. Kumaanisha bado hatujalinda mioyo zetu vizuri. Tuache dhambi. Matthew 12:33 to 37. Tuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Tabia zetu ziwe mzuri. Bwana asifiwe. Ufanye mti kuwa mzuri, nayo matunda yake yatakuwa mazuri. Au ufanye mti kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Kwa maana mti hutambulika kwa matunda yake. Amen. Bwana asifiwe. Mti hutambulika kwa nini? Bwana asifiwe. Matunda yakiwa mabaya, mti ni mbaya. Bwana asifiwe. Matendo yako yakiwa mabaya, moyo wako ni mbaya. Bwana asifiwe. Kile ambacho kinatoka ndani mwako kinadhihirisha wazi jinsi moyo wako ulivyo. Bwana asifiwe. Kama mazuri yatatoka kwa huo mti, kama matunda yatakuwa mazuri, mti ni mzuri. Kama matendo yako ni mazuri, moyo wako ni mzuri. Bwana asifiwe. Lakini matunda mabaya yanaashiria mti mbaya. Bwana asifiwe. Matendo mabaya yanaashiria moyo mbaya. Bwana asifiwe. Jiulize, una aina gani ya moyo? Moyo wako ni mzuri ama ni mbaya? Unatoa matunda aina gani? Matendo yako ni aina gani? Je, ni ya kulinda moyo? Ni ya kupendeza Mungu? Bwana asifiwe. Ama ni ya kuleta chukizo mbele za Mungu? Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki ni kama manukato mbele za Bwana, na maombi ya mtu mtenda dhambi ni kama nini? Kelele. Praise the living God. That is noise. Every day you beat noise or you make noise, you are among the top noise makers. Bwana asifiwe. In the heavenly kingdom. Bwana asifiwe. Yaani tukienda kuandika list ya noise makers unaapia kila siku. Utauliza wanafunzi watakuambia. Yaani mimi nakuwa tu noise makers, noise makers. Bwana asifiwe. Kwa sababu kelele zako ni nyingi. Why? Because your heart is not right with God. Praise the living God. Na kitu ambacho kinaitwa manukato, si kinavutia? Si nani atataka kukaa karibu na mtu mwenye ananuka vibaya?
Kuna lakini mtu mwenye ananukia, kila saa unataka ukae naye, hata ujiguze kidogo, ukitoka hapo hale hamarashi pia hakuwe kwako, si ndio? You like, unataka vitu vizuri. So God is also attracted to those people who are righteous like evil, si ndio? Pia Mungu anavutiwa na wale ambao watu ambao ni wakamilifu wenye wanafanya matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kulingana venye Mungu anataka, wanavutia mbele za Mungu. Hata ikiwa tu ati Mungu ana mark register, ukimiss kanisani Mungu anasema, "Oh, my daughter, my beloved son, where is he today?" Bwana asifiwe. Kwa sababu unavutia Mungu, unampendeza Mungu siku zote. That is how to guard your heart. Mark 7:20 to 23. Tulinde mioyo zetu. Marko 7:20-23. Akaendelea kusema, kile kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Bwana asifiwe. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Endelea hadi verse 23. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Bwana asifiwe. Rudi verse 22. Nataka tuongee zile kwa sababu mtu anafikiria akitusi mtu ako sawa. Kula mbwei. Bwana asifiwe. Kusiruku. Mara Bwana sali alisawa. Bwana asifiwe. Biblia imesema, rudisha tena 21. Tunataka tuone hii dhambi ambayo tunasema let us keep away from it. Ni dhambi gani? Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Na niwazia mabaya. Yaani venye aliona alitengeneza hii hairstyle, next week akona hairstyle nyingine. Na unaona ye mawazo mabaya haujatoa nje, lakini ndani ya mawazo yako umewaza mabaya. Bwana asifiwe. Uasherati, wenye wako katika ndoa na mipango ya kando, hiyo ni dhambi. Ukiwa nayo haulindi moyo wako. Bwana asifiwe. Wizi, umeiba. Wamama pia wanaiba mboga za watu. Bwana asifiwe. Hiyo ni dhambi. Unaiba kikoi ya mtu, umeenda semina ama ushirika, unachukua juu hauna sadaka, pesa ya mwenzako ndio imeanguka, lakini bado unachukua unaiweka. Bwana asifiwe. Uuaji, kuna ile kuua mtu akufe na kuna ile kuua mtu moyo. Bwana asifiwe. Yaani dama najua anajaribu, anaweza fanya kitu fulani, lakini unamwambia none wonyala olekhele bakholanga bakhole. Naona wonyala wembanga tena kembanga rayo lekha bandu bembe, unaua. Bwana asifiwe. Unaua kipaji cha mtu. Mtu anatamani kufanyia Mungu kazi, lakini wewe unampea mambo kinyume, unamdiscourage. You are killing that spirit. It's not only killing people that is a sin. Bwana asifiwe. Pia unaua spirit ya mtu. Encourage them to go. Unataka kuimba hakaho, jaribu, tutakubaka. Bwana asifiwe. Uzinzi. Bwana asifiwe. Uzinzi, uasherati, vitu kama hizo pia ni dhambi, zinafanya wewe moyo wako haulindwi. Songesha 22 tuende. Tamaa mbaya, yaani unatamani tu vitu za watu. Sina lakini ninatamani. Bwana asifiwe. Nisitamani lakini niambie Mungu, Mungu nibariki. Bwana asifiwe. Andise ndisanga fulani. Tamaa, uovu, yaani wewe unafanyaga tu mambo mabaya, udanganyifu. Ndugu sabishire bushirika ta Achile masa. Mama belengo. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa na prayers hapa za fasting. Nashukuru Mungu maana wale wapendwa walikuwa katika maombi, walikuwa wanalinda mioyo zao. They were guarding their hearts. Bwana asifiwe. But mwingine saa hii nikiuliza tu kwa nini Mungu kuja huyu maombi ya jana, kila mtu lakini mpaka kutapatikana mwenye atadanganya. Bwana asifiwe. Ulikuwa tu kwa shamba lakini ukasema na abele ko mudhaifu. Na mama abele sehemu mkunda wa walwi. Baadaye kusema nenda shamba nimechoka, unasema na abele ulile kulaita. Mara kobe. Bwana asifiwe. Udanganyifu ni da? Si Biblia imesema? Haya. Kwa nini ukuruhusu kwenda ushirika? Wa mama twende ushirika. Wewe umeenda kwa shamba na unakuja unaambia chilo hoka na waina, you give excuses that are not right. Ufisadi. Si mnajua ufisadi? Ufisadi, acha niwaambie, niliona mahali ufisadi. Wa mama ama baba amevuna chakula kwa nyumba. Na jirani hapo wale mwana wewe singia 50 uche unjibira kwa mahindi chikolo kochi. Chibili ndakwa chaka ngumu. Huo ni ufisadi. Si uende tu ununue mahindi kwa soko. Bwana asifiwe. Kuliko kutumia mtu mwingine na udanganyifu ndani, yaani ufisadi na udanganyifu imeambatana. Bwana asifiwe. Wivu pia ni dhambi ambayo inafanya hatulindi mioyo zetu. Wivu hauonei mtu kitu. Bwana asifiwe. Mtu akifanikiwa, furahia. Bwana asifiwe. Furahia maana pia baraka zako zinakuja. Praise the living God. Usikuwe na wivu, furahi na mtu. Matukano hapa ndio kuko. Bwana asifiwe. Kwa mama, mchunga sana, tunatendanga dhambi kila siku. Kila siku matukano. Umetuma mtoto kijiko, analeta kikombe, kuna kwa la kuriena, hakuboleza kuleta. Bwana asifiwe. Hiyo ni matukano. Wewe usifikiri tu venye unaambia mtoto lolo kuno, kuchinga kuno. Usifikiri hiyo ni matukano. Hiyo ni dhambi. Haulindi moyo wako. Petty petty things. Yaani kuna vitu vingine vidogo vidogo tunafanya, tunaviona ni vya kawaida, lakini si vya kawaida. Vinaharibu mioyo zetu. Bwana asifiwe. Kiburi sile. Viburi tuachane na upumbavu. Busilusa. Yaani busilu bakaira wachiso ulata busilu za buli muro. Wakikwambia neno la Mungu linasema hivi hausikii. Bwana asifiwe. Hata mimi naye nicheke. Yaani ujinga tu uko nayo, ukiambiwa kitu hausikii. Praise the living God. Bwana asifiwe. Hiyo si upumbavu. Tumeambiwa saa 3 kamili kanisani, lakini kwa sababu ya upumbavu wetu tunalala mpaka saa 2:30, tunaamka mbio mbio tunafika kanisani saa 4. Hiyo ni upumbavu. Bwana asifiwe. Dhambi inazuia sisi kusikia kutoka kwa Bwana. Nilisema moyo ambao umejaa vitu, moyo umejaa vitu kama hivi. Kiburi. Maisikia lazima mama hasiani masireka kwa hambola sawira ke masali mara kakuloza. Bwana asifiwe. Sileka, moyo umejaa dhambi. Haukubali kusikia sauti ya Mungu. Sin cannot give God an opportunity. Bwana asifiwe. Yaani uko yaani si hata sin imekatalia kukupea Mungu opportunity. Dhambi inaweza kuacha, lakini wewe mwenyewe umekatalia tu. January tumepita, April tunaingia June, huko tunayo. Tunaenda August tumekazana, tuna December mwaka yenye inafuata umekatalia tu kwa hiyo dhambi. Hautaki kuiacha. Mungu atapata ile nafasi ya kuingia katika moyo wako. Bwana asifiwe. Tengeneza moyo wako. Yesu anabisha aingie. 1 John 3:6. To keep away from sin. Kila mtu akae ndani yake hatendi dhambi. Kila mtu atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Akae ndani mwa nani? Mwa Yesu. Hatendi dhambi. Na kila mtu atendaye dhambi Muona yeye wala hakumtambua. Hamtambui Kristo kwa sababu anaendelea tu kutenda dhambi. Hatambui wokovu. Anaishi tu katika dhambi. Yaani is just enjoying the presence of sinning daily. Bwana asifiwe. Unakuja kuomba msamaha, Mungu anakusamea, ngo yuka step ndale nyuma wakuya. Bwana asifiwe. Acha Mungu atusaidie tulinde mioyo zetu vizuri. Njia ya pili, jinsi ya kulinda mioyo zetu, through worship. Tunapomwabudu. True worship comes from within our hearts. You can only guard your heart when you desire to worship God in truth. Bwana asifiwe. John 4:23. Tunapomwabudu Bwana katika roho na kweli, tunalinda mioyo zetu. Lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Bwana Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anawatafuta. Anafanya nini? Anawatafuta. Maanisha hawapo. Let us avail ourselves. Si tujipeleke, tupatikane. Maana anatafuta wale ambao wanamwabudu namna hii. Namna gani? Wanaoabudu Bwana, waabuduo halisi. Bwana asifiwe. Katika roho na kweli. Praise the living God. Najua kuna wakati mwingine kama uko serious mbele za Bwana, maabudu peke yake yanakupeleka katika hatua nyingine. Bwana asifiwe. Mimi napenda sana kuabudu, hiyo nayo wacha niwaambie, I like worshiping. Kwa sababu ninapoingia katika maabudu ndipo ninapohisi kama kwamba sasa niko mbele za Bwana vizuri. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba God is looking for such people. Where are they? That's the only way we can guard our hearts. To keep our hearts close to God. Bwana asifiwe. Kupeleka mioyo zetu karibu na Mungu. Tunaabudu Bwana ndani ya mioyo zetu. Tunaachilia mioyo zetu katika roho na kweli, ndani ya roho yako, na unamaanisha. Bwana asifiwe. Praise the living God. Ninatamani siku moja ibada iwe wakati wa kuabudu hadi waimbaji wanajikuta ni wao peke yao wanaimba. Kanisa mzima imezama katika vilio, katika kumwagika mbele za Bwana, kuvunjika na kulia, sehemu ya maabudu. Bwana asifiwe. Ambapo mwenye anaimba anajipata peke yake anaimba, kanisa lote limezama. Bwana asifiwe. Mungu anataka watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Anasema anawatafuta. Na hiyo tu ndio jinsi nyingine tunaweza linda mioyo zetu, adui asikuje akatutoa katika njia za Bwana. Bwana asifiwe. Tunapomwabudu Bwana ndani ya mioyo zetu, tunapofungua mioyo zetu, tunapomwaga mioyo zetu mbele za Bwana. Saa zingine hata hapo unakuja kanisani, umekuwa na hali imekufinya, umekuwa na uzito, unapojiachilia na umwabudu Bwana vizuri, unaona ya kwamba unafunguliwa. Unatoka hapa kama umefunguliwa, kama umewekwa huru. Bwana asifiwe. Na hata miujiza ingine hautahitaji wa kuwekea mikono, miujiza ingine ipate katika kuabudu. Bwana asifiwe. Maana unapoabudu Bwana, unapofungua moyo wako na umwabudu Mungu mwenyewe hushuka. Biblia inasema kwamba Mungu hushuka katika sifa na ibada. Bwana asifiwe. Anashuka hapo hapo na anakutana na wewe. Tuache ukawaida. Bwana asifiwe. Azimia ya kwamba unapokuja Jumapili, unapokuja kanisani, iwe tamanio ya moyo wako ya kwamba unapoingia katika ibada, iwe wakati wako na siku yako ya kukutana na Bwana. Bwana asifiwe. Labda wiki mzima umekuwa committed, umekuwa shambani, ndio umeimba, umeomba, lakini haujaachilia moyo wako kwa Bwana. Azimia, wacha ikuwe tamanio ya moyo wako kila Jumapili unapokuja kanisani ya kwamba ukutane na Bwana. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukutane na Mungu mwenyewe au utengeneze moyo wako. Bwana asifiwe. Ni Zaburi ya 52 Verse fulani, I've just forgotten it. But the Bible says that Mungu anapenda moyo ambao unavunjika. Bwana asifiwe. Utamwabudu Bwana na moyo wa jiwe? Hauwezi. Unaabudu Bwana na moyo ambao umevunjika, moyo mzuri unaovunjika vunjika na kupondeka. Praise the living God. That's the only way we can guard our hearts. We put it close to God. Tunaiweka mioyo zetu katika mikononi mwa Bwana. Tunaambia Bwana ya kwamba Baba, chukua ushukani moyo wangu. Bwana asifiwe. The word of God says that God, search me, O Lord, search my heart. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu zetu. Ambia tu Bwana, tafuta moyo wangu. Kuna labda maneno mengine mwenyewe unajua ni yapi umeyafanya, ni dhambi zipi umezitenda, kama ni matusi, kama ni upumbavu, kama ni wivu. Huenda kama mwanadamu kuna jambo umepitia, lakini ambia Bwana ya kwamba mimi nakubali kukupa moyo wangu. So God, search in my heart. Kama kuna kitu chochote hakikupendezi, kama kuna kitu ambacho Bwana hakileti utukufu kwa jina lako ndani ya moyo wangu, Baba, ninaomba ukapata kukiondoa, ukapata kuusafisha moyo wangu, ukapata kuutengeneza moyo wangu. Maana Mungu, ninatamani kukaa chini yako, ninatamani kusikia sauti yako unaposimama mlangoni na kubisha. Wacha iwe tamanio ya moyo wako siku ya leo ya kwamba Yetu asubuhi ya leo, maana unasema ya kwamba unapendezwa ama unatafuta waabuduo halisi katika roho na kweli. Tunaomba ya kwamba Bwana, maabudu yetu siku zote ya kupendeze wewe. Baba, kalinde mioyo zetu tukakupendeze wewe. Tafuta ndani ya mioyo zetu mambo yasiyokupendeza ukaondoa. Wacha maisha yetu na mioyo zetu Bwana zikakupendeza wewe siku zote za maisha yetu. Pokea heshima na utukufu kwa sababu neno lako linadumu ndani ya mioyo zetu na halitapotoka. Katika jina la